Habari Leo ndio gazeti ambalo ninaanza nalo asubuhi hii, na katika ukurasa wake wa mbele habari ambayo imepewa uzito wa juu inasema Magufuli, Mkapa, Warioba wateta. Habari hii inapatikana kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari inayosema shehena ya petroli feki yazuiwa, na katika ukurasa huu huu wa mbele tena wa gazeti Habari Leo habari nyingine inasema Ndalichako watoa maagizo mazito NECTA, ataka maelezo mitihani miwili, watahiniwa binafsi, akerwa na GPA. Ndivyo linavyoandika Habari Leo. Gazeti Uhuru lenyewe linaandika kazi imeanza, vilio vya tawala, Wachina wagoma kurudi kwao, waanzisha timbwili. Maofisa wa idara ya uhamiaji wanaonekana pichani katika mkoa wa Dar es Salaam wakimdhibiti raia wa China aliyekamatwa akiishi nchini na kufanya kazi katika kampuni ya Catic International Upanga, Dar es Salaam kinyume cha sheria wakati wa msako wa kukamata wahamiaji haramu ambao unaendelea hapa nchini kama unavyoona hapo katika habari picha. Lakini katika ukurasa wa mbele tena wa gazeti Uhuru habari nyingine inasema Profesa Ndalichako aicharukia NECTA. Vile vile kuna vichwa vingine vya habari hapa: bomoa bomoa yashika kasi da, walimu waishi jikoni kwa zaidi ya miaka miwili. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti Majira lenyewe habari ambayo imepewa umuhimu wa juu inasema uongozi NECTA wapewa siku 7, Ndalichako ataka sababu mfumo wa division kwenda GPA, ahoji mitihani miwili kwa watahiniwa wa kujitegemea. Lakini kuna habari nyingine hapa, waziri atumbua jipu Ilala, ofisa biashara asimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi. Ndivyo linavyoandika gazeti Majira. Na sasa ni gazeti Nipashe. Msimamizi wa bomoa bomoa aanguka ghafla ofisini kwake, madaktari washindwa kubaini ugonjwa. Vile vile kuna habari isemayo rungu la TRA kutua kwa wapangaji wa nyumba. Nipashe linaandika hivyo. Gazeti la Kiingereza la Business Times lenyewe linaandika nyumba za shirika la nyumba la taifa NHC sasa kuuzwa, lakini Watanzania wa kawaida wakiwa nje ya mfumo. Ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Lakini vile vile linaandika benki ya DCB kutumia shilingi 125 milioni kwa ajili ya kufanya kazi za kijamii. Daily News lenyewe linaandika mamlaka ya mapato nchini TRA yafanikiwa kufikia malengo kwa kukusanya shilingi trilioni 2. Lakini vile vile hongera kwa Magufuli, anapongezwa na maraisi wa awamu zilizopita ikiwa ni pamoja na Rais Benjamin William Mkapa na Rais Jakaya Kikwete, linaandika Daily News. The Guardian lenyewe linaandika kodi ya kuhamisha kuanza kwa mabasi yaendayo kwa haraka katika ukurasa wake wa mbele. Niangazie sasa kurasa za michezo na burudani za magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii, nikianza na gazeti Champion lenyewe linaandika Azam tunataka ngoma, tunawataka ngoma Kamusoko, Wawa ngoma Kamusoko wafanya kikao kwa haraka haraka. Niangazie gazeti Habari Leo, kocha Twiga Stars ya juzulu, Simba haichomoki JKU, Azam yang'oka kombe la Mapinduzi. Uhuru linaandika Kerry sihofi timu yeyote, Azam yaaga Mapinduzi Cup. Azam FC out Mapinduzi Cup, linaandika Majira. Namalizia na gazeti Nipashe, Yanga Mtibwa zaisubiri Simba nusu fainali. Hizo ndo habari za magazetini asubuhi hii ya leo katika awamu ya kwanza.